Ambayo Mheshimiwa Meja Godana atakuja nayo hapa ni kuambia Dr. Nuhu akiingia awe gavana, hii ardhi ya Tana River hii ambayo iko ataipeleka Northeastern. Ataipeleka wapi? Si yako hayo mambo? Si anasema kichini chini? Tunataka kujua kama hayo ni mambo ambayo yanaweza kufanyika. Sawa sawa? Mimi kuwaambia ya kwamba kuna sheria, kuna nini? Kuna sheria katika katiba ya Kenya. Zamani, katika katiba ile ya zamani, nataka mnisikize kwa kimakini. Katika ile katiba ya kale kabla ya 2010, boundary ilikuwa inaweza kugeuzwa na lile bunge kwa kisahali sana, kwa kurahisi. Kwa nini? Kwa kirahisi. Ndio ukaona ardhi yetu ya Tana River kidogo ikaenda pande ya Kitui na pande hii mji wa Garissa, si yote lakini mji wa Garissa ukakatiwa kama town ikatolewa kutoka Tana River. Lakini ile maili 3 ya mto pande hii karibu na kilomita 9 bado katika ramani ya Kenya iko katika Tana River County. Bado iko katika Tana River County. Na kubadilisha hiyo mswada ni mpaka katiba ibadilishwe. Ni mpaka nini? Ni mpaka katiba ibadilishwe, na ibadilishwe kwa thuluthi mbili ya wabunge ambao wako National Assembly, na thuluthi mbili kwa wale wabunge ambao wako Senate. Kuna wabunge 349. Wabunge wangapi? 349. 233 kati yao. 233 kati yao mpaka wapige kura ndio waseme kilomita 1 Tana River iende Northeastern. 230 na tumefanya makuu gani mpaka wabunge wa Kenya 233 waganga waseme Tana River ipelekwe Northeastern? Kuna mambo makubwa tumefanya. Halafu baada ya wao kuamua tena katika yale mabunge 67 katika Senate ni mpaka thuluthi mbili tena wapige kura waseme mswada huu ubadilishwe na ardhi ya Tana River hata kama ni kilomita 1 iwekwe Northeastern. Na haya mambo yote tena yamefungana na commission mpaka ianzishe haya mambo. Haya ni mambo ya kirahisi? Ni mambo ya kirahisi? Ni mambo ya governor? Ni mambo ya governor? Kama Meja Godana amewadanganya ni yeye anachunga ardhi ya Tana River isiende Northeastern, mumwambie ni uongo. Tunajua ya kwamba ardhi ya Tana River imelindwa kwa katiba ya Kenya tangu 2010. Tangu 20, nataka huyu kijana awasomee kipengee cha 188, 188, Article 188, the Constitution of Kenya 2010. Haya, msikize. Ikimshinda tutamuita mwingine.
The boundaries of counties.
Tafasiri.
The boundaries of counties.
Hiyo inaongelea kuhusu boundary ama ile kipimo cha kila county Kenya hii.
The boundaries of a county may be altered by a resolution recommended by an independent commission set up that person may be parliament and passerby.
Hello? Sawa, eh? Endelea. Endelea.
The National Assembly, with the support of at least two-thirds of one member of the Assembly and
Utafanya wewe. Haya, mpe huyu pengine ajaribu. Haya, sawa sawa, eh. Haya, leo tunaelimishana, tunafanya nini? Haya, endelea.
Bazenga.
Okay, now the boundaries of counties. The boundaries of counties. Mipaka ya county. The boundaries of a county may be altered only by a resolution. Mipaka ya Tana River ama kaunti zote inaweza kubadilishwa kwa barabara moja tu. Kipengele cha kwanza, recommended by an independent commission set up for that purpose by parliament. And ya kwanza ni kupitia bunge, independent commission.
Mpaka hiyo mipaka hiyo kubadilishwa kwa mipaka ya kaunti yeyote, ya kaunti iwe ya Tana River, ya Garissa, ya Mandera, Kitui, wapi, Mombasa, inasema ya kwamba kidogo ya sawa sawa, tumpe mwalimu ndio huyu. Haya, sawa sawa, acha tumpe huyu. And then you can also translate. Then you can translate yourself. Haya, haya, sawa.
Okay. Part 4, the boundaries of counties. Boundaries of counties, that is Article 188. The boundaries of a county may be altered only by a resolution recommended by an independent commission set by that purpose of parliament and
Mpaka hapo anauliza hapo, anasema ya kwamba boundary ya county ama mipaka ya kaunti yoyote Tana River zile 47 yaweza kubadilishwa tu kwa barabara hii moja, ya kwamba itakuwa ni mapendekezo ya kwanza na commission ambayo imetengezwa kwa sababu hiyo peke yake. Na hiyo commission inakuanga ni IEBC. Inakuanga ni nini? IEBC. Endelea. Ndio inaitwa Independent Electoral and Boundaries Commission. Sawa sawa? Yaani ni tume uhuru ya mambo ya uchaguzi na mipaka. Mumeelewa? Kwa hivyo kwanza ni mpaka mapendekezo yatoke kutoka kwa IEB. Tuendelee.
Okay, passed by the National Assembly and the support of at least two-thirds of all the members of the Assembly.
Na halafu baada ya pendekezo hilo kutoka kwa commission ya IEBC ipitishwe kwa mswada na bunge lile ambalo Saidi Posta yuko hapo ndani. Sawa sawa? Kwa asilimia, sio asilimia, inaitwa kwa thuluthi mbili. Yaani bunge hilo likigawanywa mara tatu, mara mbili ya hiyo bunge ambayo nimewaambia ni watu 233 katika hilo bunge la 349 waseme ya kwamba boundary hii igeuzwe. Halafu baadaye
The Senate with the support of at least two-thirds of all the county delegations.
Halafu kati ya zile kaunti 47, kaunti ngapi? 47 ikikatwa mara tatu kaunti, yani nafasi mbili. Tunataka tuhesabu hiyo, tufanye hesabu kidogo. Nataka tufanyie hesabu tu kidogo ndio tuweze kumaliza. So 2/3, 2 divide by 3 times 47. Ya, kaunti ya Kenya ni 47. Kaunti ngapi? Yaani wale maseneta wa kaunti 31. 30 na ngapi? Ama kaunti 32 kwa sababu ni point something. Point ngapi? Haya, sawa. Kaunti 32 wale maseneta wao waungane katika lile bunge waseme boundary hii ya Tana River ambayo majengo hii iko Tana River ikatwe iende Northeastern. Itawezekana? Hiyo mambo ni mambo ya sahali. Tumefanya uhuni gani mpaka maseneta karibu 33 Kenya hii wakongamane ndio kaunti yetu iweze kugeuzwa? Nataka kuwauliza swali. Kuna mahali mumesikia gavana hapo? Si muongee. Kuna mahali mumesikia gavana hapo?
Sasa Meja Godana huyu na kusema ardhi ya Tana River anailinda yeye, imelindwa na katiba ama anailinda yeye? 2010 sisi tulijitetea, na kwa sababu tulijua ya kwamba kuna michipuko ya aina hii, hiyo katiba tukaitetea, kipengee hii tukaiingiza, ndio ardhi ya kila kaunti ikae vile ilivyokaa tangu independence mpaka yaumul kiyama, hakuna kubadilishwa. Sasa haya mambo ya uhuni uhuni ambayo atakuja nayo Meja Godana ya kusema ima utahama Dr. Nuh akiwa, mwambie ameshawahi kuwa mbunge wa amani huko Bura, na mpaka wale wakalete maafa akawasamehe, wako nje, mambo yako. Na ukisema mambo ya ardhi ya Tana River, Tana River mipaka yake iko katika katiba na kubadilishwa yahitaji ni lile bunge. Kwanza ndio muangalie wale mnaopeleka bungeni, hata si mambo ya gavana. Gavana mambo yake ni hizi cheti miliki za mambo ya titles na hizi ndogo ndogo ya maploti, hizo vitu vidogo vidogo ya hapa. Lakini mipaka yetu maili 3 zaidi ya mto pande huu umelindwa kikatiba. 2010 uliletwa mambo ya kubadilishwa, tulikataa tukiwa katika lile social hall ya Tana River wakati ule County Council, tukiwa na chairman Ali Doyo Mugana na mimi nikiwa mbunge wa huko, na ikakaa namna hiyo, katiba ikapita namna hiyo, na ndivyo itakaa mpaka yaumul kiyama, Mwenyezi Mungu akitujalia. Tukimalizia, mimi ni kuambia, niliulizwa swali, Mkinakomba katika serikali yako Dr. Nuh atakuwa na nini? Atakuwa na nini? Munisaidie na nyinyi, kwa sababu serikali si tupate ndio Mkinakomba awe ndani.